Halo.
Bwana Fred, habari gani?
Mzuri sana.
Ulikosana na mke wako last year?
Ni kweli.
Mwaka mzima hamjaweza kupatana
Mwaka mzima hatujawahi patana.
na mmekuwa mkiongea?
Tumekuwa tukiongea, hata juzi tumeongea na yeye.
Anasemaje?
Ananiambia ati sahii hana nafasi. Nilimuuliza anaweza pata nafasi lini tuongee ili turudiane, lakini aliniambia hana nafasi.
Hana nafasi.
Yeah.
In other words ni kama hakutaki tena, tuseme hivyo.
Sijui sasa mpango yake, lakini huwa tunaongea kidogo kidogo.
Na ulimfanyia nini ndugu yangu?
Yeah. Sikumfanyia kitu, ingawa mimi nafanya kazi ya mjengo, mimi ni fundi wa mjengo. Lakini last year ndio niliumia kidogo. Lakini sasa baada ya kuumia nikitoka Kenyatta hivi ndio nikamwambia sasa siwezi fanya kazi ya mjengo, wacha ni tufanye biashara. Sasa wakati nilienda kuangalia biashara upande ya Homa Bay, sasa hiyo siku ndio nikirudi nikapata ameshahama na vitu zote.
Ah, alihama na kenda na kila kitu.
Sasa akawacha kifunguo kwa jirani. Sasa hata nimeshindwa, nimejaribu nikaenda kwao nikajitetea. Mama yake na baba yake akaniambia mpaka nipeleke mali. Sasa nikampigia yeye pia. Sasa akaniambia nifuate chenye baba yake na mama yake amesema, lakini baadaye baadaye tena ninampigianga. Sasa mangi kitu, nikamwambia tukutane Nairobi hapa tuongee. Ai, ananiambia hana nafasi, hata juzi na ameniambia hana nafasi.
Kwa hivyo huyu unahisi ni kama huyu mke wako alikuacha kwa sababu ya kupoteza kazi ama kutokuwa na kazi?
Ninaona ni kama ni kupoteza kazi, lakini mimi niko na maarifa ya nilimwambia niko na maarifa ya kupata pesa, hata yeye anajua, kwa sababu vitu yenye tumeishi naye karibu 8 years. Na anajua vile huwa niko na njia ya kutafuta pesa, hata kama mjengo ni sasa niko nje ya mjengo.
Hamjai kosa pesa tuseme hivyo. Yaani hamjai kosa yani kusimamia mambo pale nyumbani.
Hatujawahi sisi ni wakati tulikuwa tunaishi tunapaka Blue Band kila siku, hata yeye anajua. Hata watoto huwa walikuwa wanasoma private school. Msichana wa kwanza ako 7 na wa pili ni msichana ni ako 2.
Kwa hivyo kuna vile ulikuwa umejipanga.
Hata nikamwambia mimi hata kama sijaenda mjengo sahihi tunaweza jipanga mzuri.
Okay, lakini unahisi hiyo ndio ilifanya akatoroka eh?
Sasa ni kama hiyo, lakini hajaniambia hasa zaidi ni nini. Ya.
Okay, shikilia. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Mm.
Si unajua Radio Jambo?
Mm.
Na kawaida pia najua wewe unasikiza Patanisho.
Mm.
Wewe unasikiza Patanisho?
Mm.
Ah, hujaisikiza Patanisho Radio Jambo?
Mm.
Na vile inavuma kote nchini Bi Pesila.
Mm.
Anyway, sasa iko hivi Pesila, eh?
Mm.
Kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mulikuwa katika ndoa na mkakosana mwaka jana.
Mm. Mm. Mm.
Na anasema amekuwa akijaribu muweze kusikizana lakini kumekuwa na tatizo kidogo.
Mm.
Sasa sijui uamuzi wako ama pande wako story inasemaje, kwa sababu anasema yeye hajui kilichotokea. Yeye alishtukia tu siku moja umehama na ukaondoka ukaenda zako.
Mm. So alikuwa na anasemaje?
Alikuwa naomba tumpatie nafasi ama tumsaidie aweze kuongea na wewe ili muweze kupatana, kwa sababu anasema kila anapokuuliza mpatane unamsema kwamba uko busy, hauna muda, hauna time, ilhali mmekaa kwa ndoa kwa miaka 8.
Huyo jamaa, wacha nikwambie, huyo jamaa ndio alitoroka kwa nyumba, si mimi.
Oh, yeye ndiye alitoroka kwa nyumba.
Yeye ndio alitoroka kwa nyumba. Nilitoka kwa kibarua nikapata amebeba manguo zake, DVD na ufa na akaenda. Hajaniambia mahali anaenda.
Ah,
Wiki moja mwanaume amenyamaza, hajakuambia mahali ameenda. So mimi pia nikachukua vitu zangu na mtoto wangu nisonge mbele.
Alikuja akachukua nguo zake, DVD na hufa.
Akaenda zake, hakuniambia mahali anaenda.
Kwa hivyo hakuambia hata ati anaenda labda safari kidogo ama kazi na mambo kama hayo.
Hakuniambia.
Mm.
Mpaka nikajaribu kupigia marafiki zake wakaniambia ati hawajaongea naye hiyo wiki.
Mm. Sasa wewe ukakaa pale kwa muda wiki moja ukaamua hata wewe sasa uondoke.
Nikakaa hapo kwa muda ya wiki moja nikingoja hata anipigie simu, hakupiga wiki moja.
Mm.
Sasa nikaamua maybe aliona amechoka na mimi amepata mahali pazuri.
Mhm.
Sasa mimi sasa nitafuta maisha yangu na mtoto yangu.
Mm.
Sasa makosa haikuwa ni yangu, makosa ilikuwa ni yake.
Okay, kwa hivyo baada ya pale wewe ulijua ni kama huyu jamaa ameenda zake, wewe ukaamua hata wewe uende zako.
Mi pia niende zangu juu mwanaume hawezi toka kwa nyumba na akose kuambia bibi yake anaenda mahali fulani.
Mm. Okay. Na by the way yuko hapa kwa line Bwana Fred.
Yes.
Kwa hivyo wewe ndio ulifunga virago ukaenda zako na sasa unataka kurudiana na mke wako jamani. Kwa nini uliondoka?
Wakati nilisha nini, nilimwambia wakati ninataka kutoka, hata nikamwambia naenda nyumbani, na nilikuwa nimempeleka kazi ingine South C.
Mm.
Sasa alikuwa naendanga hiyo kazi.
Mm.
Sasa nikamwambia mimi nataka kwenda nyumbani na kifunguo ya nyumbani tuko na moja, aniwachie sasa kifunguo ya nyumbani nipige duplicate. Sasa nikienda nyumbani naweza pitia nyumbani, na nikitoka nyumbani naweza enda upande ya Homa Bay nikiangalia mambo ya Omena biashara hivi.
Mm. Lakini ndugu yangu hata kama ni kuondoka, wewe ulibeba hufa, DVD na nguo.
Yeah.
Ukiona mwanamume amebeba hufa na amebeba DVD player na umebeba nguo, hii inamaanisha umechukua ile mali yako muhimu, ile unajua hii ni mali yangu muhimu.
Yeah.
Kwa hivyo mke wako angeweza kujua umeenda wapi, na ndio maana akaona huyu jamani kama ameenda zake, na wiki moja umpigie simu jamani,
Sasa hata vitu muhimu, hata TV siku TV ilikuwa sasa, hata hiyo ndio ilikuwa kitu muhimu sana, lakini
labda TV ilikuwa mzito.
na niko na mkono moja, ingawa unasema hizo vitu na hujajua niko na mkono moja, ingawa hii ingine ndio imeanza kufanya kazi sahi kidogo kidogo.
Mm.
Lakini kwa yote niliomba msamaha, lakini mimi sikutoka ati ninaenda ninahama.
Mm.
Nilimaliza nje Homa Bay siku kama 4.
Mhm.
Nilimaliza siku 4. Sasa siku ya 5 nikirudi ndio napata hayuko.
Mm.
Lakini nikachukua nafasi nikaenda mpaka kwao kuongea na wazazi, kwa sababu mtu uteleza.
Mhm.
Sasa nikalia sasa.
Okay. Mke wako ndio huyu yuko kwa line. Hebu muombe msamaha basi.
Baby, Mama Grace, mimi ninakuomba msamaha ingawa niliteleza kidogo, lakini huwa najaribu kukuomba msamaha turudiane, kwa sababu maisha yenye tumezoea na yeye miaka 8 iko tofauti na yenye tunataka kuanza na mwingine siku 2 ama wiki moja. Sasa ninapendelea turudiane tu, na unisamee kama nilikukosea, ingawa tunakoseana, huwa nakukosea, lakini kama hiyo ndio ilikuwa kosa kubwa sana, nakuomba msamaha unisamee. Na niliomba hata mbele ya mama yako, niliomba hata mama yako msamaha, kama nilikukosea kuambie nimeomba msamaha.
Nimezoea na msamaha yako. Unafanyanga hivyo, si mara yako ya kwanza kufanya hivyo, si umejua hivyo.
Kutoka kwa nyumba sijawahi toka, hii ndio ilikuwa siku ya kwanza, lakini nilikuwa naenda biashara. Hata wewe wakati majirani walikupigia walikuambia nilirudi na omena yenye nimetoka nayo Homa Bay, hata nikashindwa.
Mi sijui maneno za huko za majirani, sijui yani, tangu nitoke huko sijui maneno ya majirani hata nani, hata mambo ya omena sijui.
Ya. Lakini
So mi
sasa mimi naomba tu urudi nyuma unisamee, turudiane. Mimi unajua mpango yangu, hata kama siendi kazi ya mjengo, lakini mambo ya kutafuta pesa ninajua niko na akili mingi. Tunaweza ishi maisha yetu iendelee mbele.
nilichoka na stress zako, wacha tu nipumzike, hata kama ni miaka itaendelea miaka ngapi, wacha tu nipumzike. Pia endelea na maisha.
Lakini maisha mi naona maisha bila sasa, maisha bila wewe sioni kama
Afadhali angalau nimepumzika na maneno na ma-stress. Juu nilikuwa nimekaa na wewe sina furaha kama mwenye ako na mwanaume, sina hata furaha hata kidogo.
furaha. Na mimi sivuti bangi, sirudi nyumba usiku, huwa sikunywi chang'aa. Sasa unaona kuna vitu zingine.
Hata wenye wanavuta bangi afadhali wanaishi na starehe, na wewe uvuti kila kitu, lakini sikuwa na starehe wakati nilikuwa na wewe. So wacha tu nikae peke yangu kwa maisha yangu. Bado niko tu Sijaoleka bado, lakini sitarajii kuoleka na sitaki mwanaume saa hii.
Yeah.
Stress ya mwanaume bado sitaki, bado nataka nipumzike.
Lakini mi naona maisha bila wewe sasa, naona ni kama ninaelekea kukufa mbele, kwa sababu sasa hata nilikuwa nimezoea na shida zako, hata kama hakunanga mzuri mahali kuna mzuri.
Usikufe. Hakuna mahali mazuri, ndio maana nimesema sitaki kuoleka juu bado nitaenda tu kwa shida.
Yeah. Lakini mi nakuomba tu kwa hisani yako turudiane tu, hata nitapunguza hizo ma stress kabisa.
Hautapunguza. Ni mara ngapi unasemaga unapunguza na baada ya miezi moja unamea pembe?
Miaka 8 baby, unajua sasa watu kuishi huwa umeshajua huyu kuna ulegevu mahali fulani, vitu kama hizo, lakini sasa kuna zingine nimereduce kabisa.
Hizo ulegevu zako ndio nimechoka nayo.
Yeah, nimereduce kabisa.
Okay, Bi Pesila.
Yes.
Shida ya huyu jamaa umesema akunywi pombe, avuti sigara, avuti bangi.
Hizo vitu zote havuti, lakini huwezi kaa na amani kwa nyumba.
Na hakuna amani kwa nyumba, stress tupu.
Hakuna amani kwa nyumba. Mtu anaweza cheka na watu nje, lakini akikuja kwa nyumba wewe hawezi cheka na wewe.
Aya. Akija pale nyumbani anabadilika.
Ako tu serious tu, yani hata story yenyewe hawezi kupiga na wewe. Story ya wiki moja, baada ya wiki moja amefura.
Kila mara amefura, hata hana story na wewe.
Anataka umbembeleze. Sasa ngapi utabembelezana na mwanaume? Mwanaume ndiye anafaa bembeleze bibi ama bibi ndiye anafaa bembeleze mwanaume?
Okay.
Madam,
Bwana Mledu cheke huko kwa kona huko. Tuko Okay. Sasa yes ndugu yangu sema.
Bwana Gidi, mimi ingawa anasema hivyo, unajua sasa hata maendeleo tumefanya na yeye miaka 8 huwa tunaongeanga. Hata nikitaka kununua pikipiki nilimwambia nataka kununua hii, tufanye namna gani, twende tuangalie vitu kama hizo. Sasa unajua kuna zingine ukifika kwa nyumba, pengine umeenda umetoka kazi ya mjengo huwa na stress, lakini nikifika kwa nyumba huwa nanyamaza kwa sababu ya stress ya mdosi fulani, kwa sababu huwa anashikanga ma contract. Mimi ninasoma vitu kama plan ya manyumba hii. Sasa unajua kunyamaza hiyo ni ukweli, lakini sasa nimemwambia unajua sasa biashara, hata kama unanyamaza, ukiingia kwa biashara lazima upindue situation sasa ya kuishi.
Lakini ndugu yangu, unajua mke wako anasema hana raha pale nyumbani. Kwa hivyo wewe ulikuwa unafaa kuleta furaha fulani pale nyumbani, hata kama uko na stress unaacha pale kwa mlango, unaingia ndani, una share na mke wako, unamwambia by the way baby, leo kuna mtu ameni stress, ilikuwa hivi na hivi.
Yeah.
Unacheka kidogo, mnafurahia, na yeye pia anafurahia, anasema hata kama mume wangu ana stress, lakini bado tunasonga mbele na maisha.
Yeah.
Lakini wewe kama unakuja nyumbani umefura, unataka ubembelezwe, umemea pembe, sijui nini, mke wako anachoka jamani. Na hiyo ndio inaonekana ni kitu liko namsumbua.
Hata Nairobi hapa Gidi, wacha nikwambie, hata tumewahi enda na yeye out Uhuru Park tukaendesha kutuktuk, lakini sasa
Okay, hakuna time ya maelezo zaidi. Kwa hivyo nataka kumaliza patanisho. Kwa hivyo Bi Pesila,
Yeah.
Pesila, mimi naona hii shida yenyu si shida kubwa sana Pesila.
Kabisa, hawezi malizika.
Sijasema yazima, inaweza malizika ikiwa nyinyi wote mtakaa chini muweze kujifikiria, kwa sababu mmetoka mbali. Kumbuka ni miaka 8 mmekaa kwa ndoa. Na sidhani
Miaka 8, lakini mtu hajapeleka mali kwetu hata mbuzi.
kwa hivyo hata kwenyu bado hajafika. Hilo ni swala lingine tena. Kwa hivyo
Anaenda tu na miguu na mikono. Mtu anaweza endaje kwetu na sukari kilo 1? Hiyo si ni madharau?
Kwa hivyo hapo pia anafaa kujirekebisha, anafaa kutimiza
Anasema miaka 8 na kuna kitu amepeleka hata kwetu, hata mbuzi. So hana heshima hata na watu wa kwetu.
Okay. Lakini Bi Pesila, unajua ni nyinyi wawili mtakuwa ndoa yenu. Na mimi nafikiri kwamba bado kuna nafasi ya hii ndoa kuendelea mbele. Sidhani kama hii ni ndoa ambayo unafaa kuvunjilia mbali tafadhali. Nafikiri kwamba mnafaa kukaa chini mzungumze hayo mambo mengine muweze kurekebisha, kwa sababu si mambo makubwa. Unajua hapa tuna kesi za watu wamepigana kwa ndoa, mwingine alimbebea sijui mwingine kisu, wengine wameenda wako na watoto pale nje wamepata, yani wanafanya inaitwa nini, wako na mipango za kando na mambo kama hayo. Lakini yenyu sijasikia mambo ya mipango ya kando. Mimi nasikia tu alikuja nyumbani amenuna, aongei na mambo kama hayo. Hizo ni shida ndogo ndogo mnaweza tatua.
Pesila.
Tutatatua lakini si saa hii bado.
Okay, kwa hivyo akupatie muda kidogo eh?
Kama miaka si saa hii.
Miaka ngapi?
Kama miaka 5 hivi mbele.
Hey. Ya Pesila, miaka 5 yote.
Hiyo ndio atakuwa ameshika adabu kabisa, atakuwa ameniheshimu vile mimi nataka.
Okay. Haya basi, nataka kumaliza, time imeenda sana, tunamaliza patanisho. Kwa hivyo bwana Fred.
Yes.
Umesikia vile mkako anasema kwamba itabidi umpatie muda eh?
Ninasikia. Ni kweli.
Kwa hivyo itabidi uvumilie, ungojee.
Yeah.
Miaka tuko which year? Tuko 20 Miaka 5 hiyo ni 2022.
2017. 22.
World Cup itakuwa Qatar.
Wakataru.
Okay, hiyo ni miaka 5. Kwa hivyo tafadhali Bi Pesila. Bi Pesila, unanipata?
Nakupata.
Okay, licha ya kwamba najua umekasirika, lakini mimi nakuacha nikikuomba tafadhali eh? Mzungumze na Bwana Fred, muone vile mnaweza tatua haya mambo mengine ambayo yamebaki, kama ni kuja kwenyu kulipa mahari, afunge safari, alafu kisha kama inawezekana upunguze hizo miaka. Miaka 5 ni nyingi sana eh?
Ni sawa.
Ni sawa eh? Okay, Bwana Fred.
Yes.
Ambia mke wako maneno ya mwisho matamu tukimaliza patanisho tafadhali.
Baby, Mama Grace.
Yes.
Mimi bado nakupenda na nakupenda sana na kuomba urudi. Tutatengeneza na percentage yenye nimeharibu nitarudisha chini mpaka 0. I love you too much. Asante.
Okay, Pesila. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Fred tafadhali mwambie.
Mimi namwambia tu bwaheri.
Bwaheri. Yawa Pesila. Pesila yawa. Bwaheri tu.
Si bwaheri, kwani nataka nimwambie nini?
Hatuwezi mwambia kwamba oh, nakupenda bado ama ulinikosea lakini tutatatua hayo mengine. Ni bwaheri tu.
Bwaheri, tutaonana Mungu akipenda.
Mungu akipenda mtaonana. Okay, asanteni sana.
Asikufe moyo.
Asikufe moyo eh?
Mi bado ni wake, sitaoleka mahali pengine.
Hey, hapo nao nimefurahi. Kwa hivyo Bwana Fred,
Yes.
kuna hope, usikufe moyo, yeye bado ni wako, hataolewa na mwingine.
Yeah.
Kwa hivyo bidii ni kwako sasa Bwana Fred eh?
Yeah.
Tia bidii, jirekebishe, ende ulipe mahari, mke wako atafurahi na atarudi hata kesho. Ama vipi Pesila?
Hata mahali akilipa hata kesho na asipobadilisha hizo maneno zake, hakuna kitu kama hiyo.
Kwa hivyo tabia pia lazima badilishe.
Abadilishe kabisa mpaka rudi kwa zero flat.
Mpaka zero flat. Bwana Fred, unaona kazi iko kwako sasa.
Nimesikia maneno.
Lakini umefurahi kwamba kuna hope eh?
Nimefurahi kabisa.
Okay.
Na nitapunguza kabisa kabisa hizo
Utajirekebisha eh?
Nitapunguza kabisa.
Aya, asanteni sana, nawatakia kila laheri na asante sana kuongea na Radio Jambo. Na Mungu awabariki eh?
Asante sana. Karibu sana.
Asante.